Umar, Mwenyezi Mungu alimpa bahati na baraka, alikuwa ukimwona tu nuru yaingia katika roho yako, nuru waipata katika nafsi yako. Alhabib Umar bin Sumait huyu alizaliwa Ngazija, huyu alizaliwa Ngazija mwaka 1303 Kiarabu. Babake Alhabib Ahmad alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, hajapatikana mwanachuoni mkubwa huku kwetu kama yeye. Alikuwa ni mwanachuoni daraja ya mwisho, na uwanachuoni wake aliupata na yeye bado ni mtoto mdogo. Alitunga kitabu chake kimoja cha kueleza tariqa, kitabu kama kile, na yeye alikuwa umri mdogo sana. Katika kitabu kama kile akaweka fani nyingi, balagha, nahu, mantiki, arudhi, yani akaweka fani nyingi. Kile kitabu kikachukuliwa kikapelekwa Hadhramut. Kilipopelekwa Hadhramut, ulamai walipokisoma kitabu kama kile, asema huyu shekhe yuko wapi? Huyu Alhabib yuko wapi? Kama kijana wenu Alhabib Ahmad bin Abi Bakar. Kweli Afrika kuna mtu eno elimu namna hii? Yani wakashtuka ilmu iliyoko ndani yake. Manake sisi Afrika tunaonekana ni watu juu kwa juu tu, majaku majaku kila siku. Vitu vyetu vote havina uhakika, lakini kuna watu walikuwa na uhakika katika ilmu. Akaletewa salamu, akaambiwa kitabu chako watu wa Hadhramuti wamekipenda sana, lakini asema kathara fiha fihi al-abariz, bizari, madawa yamekuwa mingi, madawa zile ulum eh? Akasema mmefanya kusudi wajulikane na kwetu kuna ulamai. Na ukikisoma kitabu kama hiki utaona ajabu sana, hata hutodhani kama ni mtu ambaye kwamba yuko huku kwetu. Huyu akamzaa Alhabib Umar. Habib Umar alizaliwa Komoro, na bahati mzuri alipozawa babake alikuwa Istanbul, Turki. Akapewa habari kuwa umepata mtoto, na mtoto kama huyo jina lake aitwa Abubakar. Akampa habari shekhe lake Alhabib Fadli bin Alawi Maula Dawila, akamwambia mimi nimepata kijana. Akaambia tushajua umepata kijana na jina lake mwite Umar, atakuwa na umri mrefu. Habib Ahmad aliporudi huku, kijana yuko ashazaliwa, umemuita jina gani? Asema tumemuita Abubakar. Asema la, Abubakar ni babake, manake ameitwa jina la babu yake. Akaambia la, huyu muiteni Umar, kupatiliza ile ishara ya shekhe lake na kumshiria kwa kuwa atakuwa na umri mrefu. Na kweli Alhabib Umar alikuwa na umri mrefu, aliishi takriban miaka 93, kwa na umri mrefu, lakini umri wa kheri wa taa. Khairukum man tala umuruhu wa hasuna amaluhu. Mtume asema mbora wenu ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atampa umri mrefu na amali yake itakuwa mzuri. Alhabib Umar akasoma kwa babake malezi ya kwanza, kisha akapata malezi kwa mamake Alhubaba Fatima, maarufu ajulikana Ngazija kule. Kisha alipofika miaka 6 akatoka Komoro akenda Unguja, tunajua Zanzibar, akasoma pale kwa babake. Ilipofika miaka 8 babake akamtoa akampeleka Hadhramut Shibam ili apate kusoma. Huku zile ilmu ashazimaliza, ashaanza kusoma. Miaka 8 mtu yuwapelekwa kusoma ulum. Miaka mingapi? Hebu angalia vijana wetu wa miaka 8 wamesoma nini? Waulize TV na masimu na vibonzo na magemu ndio anazojua, lakini elimu hajua nini? Miaka 8 hajui chochote. Pengine utamwona hata Qur'ani hajasomeshwa, hata chuoni hajapelekwa. Huyu miaka 8 asafirishwa kutoka Afrika apelekwa Hadhramuti Shibam kusoma kwa mashekhe zake kule, akasoma kwa wingi sana, mashekhe wingi akasoma kwao, lakini katika shekhe lake mkubwa ni Khatimatul Muhaqqiqina wal Musnidina Alhabib Aidarus bin Umar Alhabshi. Huyu ni bwana mkubwa sana. Isnadi zetu zote au nyingi, asilimia kubwa zapitia kwake. Hakuna sanadi yoyote ya tarika ya ilmu ila itapitia kwake, na inao vitabu vingi amevitunga kuhusu sanadi. Katika aliosoma ni kwa maami zake Alu bin Sumait pale Shibam, kina Alhabib Tahiri na mtoto wake Alhabib Abdallah bin Tahiri na wengi. Pia akasoma kwa Alhabib Ali bin Muhammad Alhabshi, Alhabib Ahmad bin Hasan Al-Attas na wingi waliokuweko sehemu kama zile tangu Shibamu mpaka Ghurfa mpaka Saiun mpaka Tarim, akachukua kwa watu wengi. Baada ya kuchukua kwa watu wengi, na yeye akaja kusomesha. Alikuwa ni mwalimu bora, mwalimu wa kheri. Aliwatoa watu wingi walofika katika daraja ambayo kwamba wapigiwa mfano. Yatosha mtu mwanafunzi wake ni Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad. Leo kama hakumtoa mwanafunzi yoyote, amemtoa huyu tu, yatosha. Yatosha mwanafunzi wake ni Alhabib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf na Alhabib wingi ya Habib Muhammad bin Ahmad Shatiri. Ama huku kwetu usiulize alowasomesha ni wingi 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 sana, ambao kwamba hata huwezi kuwapigia mfano na ni huyu na huyu. Atoshe tu katika jumla walotukua kwake na walotaalakiana na yeye ni Alhabib Ali bin Alhabib Ahmad Badawi Jamal Llaili. Na huku kwetu alikuwa na taaluki yeye na watu wingi sana, lakini hasa watu wawili, babake na Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakathir. Hawa ndo walikuwa mashekhe zake wakubwa. Alhabib Umar, Mwenyezi Mungu alimpa baraka ya nadhra. Wewe ukimwangalia na yeye akikuangalia umefaulu. Na je, yako hayako hayo? Yako. Lakini sasa ilipokuwa sisi hatuna nadhara, sisi hatuna maangalizi ya kuangalia na hatuna moyo wa kupokea, yamekosekana, ndo twasema hakuna. Lakini wakati watu wenao nadhara, alikuwa watu wakihudhuria majalis, wazee wetu hao wamehudhuria majalis ya Habib Umar, alikuwa ukimuona tu wewe waona inshirahi katika moyo wako, waona utulivu katika moyo wako, na yeye akikuangalia wewe ni minal faid. Na wako watu kama hao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ala ukhbirukum bi khiyarikum, je, siwapi habari mbora wenu ni nani? Qalu bala ya Rasulallah, kaambia Mtume, twambie bora wetu ni nani? Akaambia khiyarukum man idha ruu dhukira Allah, mbora wenu ni yule mtu ambaye kwamba akionekanwa, ukimuona tu wamkumbuka Mwenyezi Mungu. Kuna mtu ukimuona tu watamani kwenda msikitini, kuna mtu ukimuona tu warudi kwa Mwenyezi Mungu, wasoma Qur'ani, akupeleka katika mambo ya kheri, na kinyume chake kuna watu ukiwaona tu ukwambia twende sinema, twende tukacheze karata, twende tukacheze nini, twende tukaangalie mambo yasiyo ya. Ukimuona tu ajua huyu hanipeleki pema, ile nadhara yao. Lakini kuna watu ukiwaona tu hapo wamkumbuka Mwenyezi Mungu, na sote tukubaliana.